حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك بن أنس عن عمه أبي سهيل بن مالك عن أبيه أنه سمع طلحة بن عبيد الله يقول: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل نجد ثائر الرأس، يسمع دوي صوته ولا يفقه ما يقول، حتى دنا فإذا هو يسأل عن الإسلام، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: 5 صلوات في اليوم والليلة. فقال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وصيام رمضان. قال: هل علي غيره؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة. قال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: فأدبر الرجل وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح إن صدق.
Amehadithia Talha bin Ubaidullah, mtu mmoja katika watu wa Najd alimjia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na huku nywele zake matimtimu na sauti yake kubwa, lakini hatukufahamu aliyokuwa akiyasema mpaka aliposogea. Kumbe akiuliza habari za Uislamu. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akasema, sala tano mchana na usiku. Akasema, zipo nyingi zilizoniwajibikia. Mtume akasema, hapana, isipokuwa ukitaka swala za sunna na kufunga mwezi wa Ramadhani. Akasema, kuna nyingine zilizonipasa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hapana, isipokuwa ukitaka kufunga saumu za sunna. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akamtajia na zaka. Akasema, kuna zaka nyingine zilizonipasa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakuna, isipokuwa ukitaka kutoa za sunna. Yule mtu akageuka na kwenda zake, na huku akisema, wallahi sitazidisha juu ya haya wala sitopunguza. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akasema, amefuzu kama amesema kweli. Imepokewa na Al-Bukhari.